Tanzania. Huyu anaitwa Messi wa Ngumi au jina lake alilozaliwa anaitwa Salim Mtango, moja kati ya mabondia wakubwa, naye tarehe 26 na jambo lake. Joe Mtango, Messi wa Ngumi, makofi mengi kwake. Zungumza na Watanzania hapo, alafu utaenda kwenye ringi pale. Karibu sana Mtango, Messi wa Ngumi, karibu sana uzungumze na Watanzania.
Asante. Assalamu alaikum Waislamu, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema cha kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo salama mzima kabisa. Pili, kwamba naona kama siku haifiki vile. Nitoe pongezi kwa Mama Samia Suluhu mitano tena kwa upande wangu. Pia nashukuru sana mama kwa kujinyima wanaotusita maskini. Tunashukuru sana kwa mchango wako na Mungu akuendeleze, akupe uhai na afya iliyokuwa njema. Asanteni sana.
Huyu amevunja rekodi, anasema kwamba yeye kuzungumza sio sana sana kwenye ringi. Panda pale kwenye ringi, Messi wa Ngumi, Salim Mtango, upashe kidogo Watanzania ambao wamekosa access ya kuwa na sisi hapa live, basi watazame kupitia kwenye mitandao yetu na wanaenjoy. Huyu anaitwa Salim Mtango, bingwa kabisa, amepewa jina la Messi wa Ngumi. Wengi tunamjua Lionel Messi kwenye sekta hii, kwenye mpira wa miguu duniani huko, lakini huyu ni Messi wa ngumi. Huyu hapo anaitwa Salim Mtango. Umeona maneno hayo? Yes. Anaitwa Mtango au unaweza kumuita Messi wa ngumi, moja kati ya vijana mashuhuri kutokea pia Mafia Boxing Promotion. Naomba sasa nimwite Kadabra. Kadabra amekuwa ni mmoja kati ya mabondia ambao wanakuja kuchukua kijiji chake na kukifanya anavyotaka yeye. Kadabra.